Be put to shame when they contend with their opponents in court. Kwa hivyo, kwa wale ambao tunajua, wenye tumeona hapa, tunakushukuru sana. Na tunajua, go ye and fill the earth. Hata mimi niko na wangapi? Niko na wangapi? Na nataka niongeze wangapi? Asanteni sana. Sasa jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba serikali ambayo tuko saa hizi, hii serikali ni serikali ambayo inadhulumu wananchi wa Kenya. Jana usiku, bei ya mafuta ilienda wapi? Juu. Bei ya mafuta ikienda juu, inamaanisha ya kwamba bei ya chakula inaenda juu. Na bei ya chakula ikienda juu, kutakuwa na wananchi hata wa kupiga kura? Utakuwa na nguvu ya kupiga kura? Utakuwa na nguvu ya kwenda shule? Na tena bei ya mafuta ikienda juu, inamaanisha ya kwamba nauli ya gari, ile fare ya gari pia inaenda juu. Katika zile kampuni ambazo tuko nazo, pale kwa kampuni, bei za bidhaa zote ambazo zinatengenezwa kwenye hiyo kampuni zitaenda wapi? Juu. Hata kwenye shamba unatumia mafuta kutransport chakula, unatumia mafuta kutransport fertilizer. Kwa hivyo hiyo bei yote, hiyo pesa yote ambayo inaenda juu inawekwa kwa the final product, na ikiwekwa inamaanisha kwamba bei ya chakula bado inaenda wapi? Juu. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa Kisii ambao wako hapa na wananchi wa Kenya, mliamka asubuhi mapema kuchagua viongozi wenyu, na mliamka mkijua huyu kiongozi na hawa viongozi watabadilisha maisha yenyu, watahakikisha ya kwamba unapata elimu bora, sio bora elimu, kuhakikisha ya kwamba upate matibabu bora, sio bora matibabu. Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka saa hii. Kazi ambayo vijana wetu wanapewa hapa nchini Kenya na serikali kuu ni kazi ya vijana wetu kukua goons. Walituambia watatupatia kazi, wanaweka vijana wetu kukua goons. Hii serikali iko na over 250, 70, 270 parastatals. Mbona hawa vijana wetu ambao wanawekwa goons wasiingizwe, wapewe kazi? Mbona wanataka wapewe tu 1,000 ili